Hivi vyote unavyoviishi, unakuwa maproblemu na watu, kusambasamba, maisha ya umaskini, utasa, kutokuoa, kutokuolewa, haiko shida. Yesu haiko mwizi, Yesu haiko msharati, Yesu haiko mlozi, ni Mungu. Mejuu ya milango ya mwizi, siku watamtundika, atatundikiwa na bamwizi. Kile kitabu cha Mathayo 26 mstari wake wa 47, nitakamata ule mstari wa 49 pia. Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wale tenashara akaja pamoja naye na kundi kubwa wenye panga marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, nitakaye mbusu ndiye mkamateni. Amen. Tunaweza kaa. Bwana Yesu asifiwe. Hewa ya mauti iko inatembea sana ndani ya mji wa Goma. Kemea na kupiga makofi ile hewa. Kemea na kupiga makofi. Ongeza kukemea. Ongeza kukemea ile hewa ya mauti, uikemee, uikatae, uiharibishie kazi, uikemee, uikemee. Katika jina la Yesu, uikemee na kuiharibisha kabisa. Isione jamaa zetu mauti, uharibifu isione familia yetu. Rehema za Mungu zitufunike kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tutaanza zungumza leo somo inasema milango 12 ya wana wa Israeli. Leo tunaanza milango 12 ya wana wa Israeli. Mlango inamaanisha vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza ni mahali pa kuingilia na mahali pa kutokea. Asante Roho Mtakatifu. Mahali pa kuingilia tena mahali pa kutokea. Jambo la pili, mlango ni kizuizi cha kukamilisha mwizi au mtu kawaida. Sijui nitumie Kiswahili gani pale, lakini iko wazi. Mlango ni kizuizi. Tapenda hii somo iwekwe vizuri sana, cha kuonesha mwizi au mtu kawaida. Kwa tafsiri nyingine, mtu kawaida anagonga mlango, lakini mwizi anafanya nini? Anabomoa. Yes. Lakini ile ya kwanza usisahau kwamba nafasi ya kuingilia mlango, nafasi ya kutokea. La pili ni kizuizi kinachotuonesha mwizi au mtu kawaida.
Jambo la tatu, mlango ni picha ya kila familia. Mlango ni picha ya kila familia. Mtatafsiri vizuri. Kuna mtu mlango, mtu mlango, kuna safari mlango, kuna uhusiano mlango, kuna maombi mlango. Mlango ya Goma haiko kupoo, mlango ya Goma haiko aeroport, mlango ya Goma iko katika ulimwengu wa kiroho. Paulo anawaambia Wakorinto, hata watu wa Makedonia, anasema nina haja ya kuja kwenu, lakini milango bado haijafunguka. Milango kimwili ilikuwa wazi, lakini kiroho ilikuwa haijafunguka. Mlango wa ndoa haiko urembo wa sura, haiko urembo wa sura. Chochote tunaweza kukifanya, hatuwezi kufanikiwa na kutoboa kama milango imefungwa. Hatuwezi. Wewe uko ndani ya nyumba na hapo wanasema huyu haolewi, hajengi, haokoki, haombi. Uko ndani ya chumba, milango inafungwa. Sasa unajipodoa, unajipodoa, unajimenya ngozi, inafungwa milango, hutaonekana, hutaonekana. Diplome iko lakini iko nyuma ya mlango. Tala iko, kila kitu kiko, lakini inafungwa mlango, uko nyuma ya mlango. Na hii watu wengi wanalia sana, hata wahubiri wanatumia ile kinywa. Wahubiri wanasema acha niombe mlango, na wanampa mlango, lakini hafanikiwi chochote, kwa sababu aliingia kwa mlango wa kimwili, hakuja kwa mlango wa kiroho. Naona watu wengi hata kanisani mnaomba nao mnafunga, lakini ukimwona unasema huyu iko kwa mlango mbaya. Vyote tunavyoviishi ni makonsekansi, ni matokeo, lakini shida imeanzia kwa mlango. Mwenye anakutegea kwa mlango wa nyumba atakukamata tu, kwa sababu uitike ukatae, utarudi kwa mlango. Watu wengine wakija kanisani raha, anajazwa na ruka na furahi, akirudi tu kwa mlango wa nyumba uchungu inaanza. Pesa zinajaa hata Goma, lakini milango ya kuifikia pesa. Na Roho Mtakatifu amenifunulia hii somo, hakika itawasaidia wengi, na nilitaka isaidie sasa watu wa Jehova Nisi. Geukia jirani, mwambie acha mihali, watu wasikusumbue, shida ni milango. Mwambie acha mihali. Shida ni mlango. Hii nimeiona kabisa, mtu hawezi kukupa kitu kama milango haiko wazi. Roho Mtakatifu afungue milango yako. Nasema Roho afungue milango yangu na yako. Nipe amen zaidi ya kawaida. Sasa mlango ni pale ulipoingilia duniani. Pazuri sana. Ni ile shimo uliyotoka ndani ili uje duniani. Ulitoka ndani ya shimo fulani.
Na utarudia tena ndani ya shimo. Na ile shimo uliyotoka ndani, kuna watu walifanya yote, mama yako akuzae walikuwa pale, kwa sababu hawezi toka mwa ile shimo mwenyewe. Kuna watu walikokota. Lakini pia siku ya kurudisha mshimu hutaenda mwenyewe tena, kuna watu wataenda kushindiria mwa ile shimo. Na makusudi makubwa ya shetani, anataka urudie gisu likuyaka. Ile terme inasikilika vizuri? Nimetumia neno la kujiheshimu, lakini kuna watu wananisikia. Mtu ametoka kwa shimo na atarudi kwa shimo. Sitaki kufungua vingi hapa, nisieleweke vibaya, lakini ndio hivyo. Mlango ni ile familia ulizaliwa ndani, baba, mama, ukoo wako, ile familia uliozaliwa ndani, ukaja duniani, ndio mlango. Hivi vyote unavyoviishi, unakuwa maproblem na watu, kusambasamba, maisha ya umaskini, utasa, kutokuoa, kutokuolewa, haiko shida. Shida iko kumlango. Si tunabaki tu kulaumu watu, fulani ndio maana, fulani alinisema, fulani sitamsalimiaka, fulani hapanake, fulani hapana. Bwana ameniambia shida iko kwa nini? Kwa mlango. Na hii haiheshimu cheo, haiheshimu kabisa. Choko kwa mchungaji ni kazi nguvu sana, unaweza kufa paske milango ni za mingi. Tunaelewana vizuri? Kuna mtu mlango, familia mlango. Babu zetu, wazazi wetu walipofanya mambo mabaya, ilisubiri watoto kumlango. Mtoto ni innocent, lakini sasa unatoka mwa ile tumbu, mabaya inakusubiri wapi? Mlango. Yakobo alikuwa na kabila 12. Na mkisoma Biblia mtaisoma tu. Walikuwa wanajenga Israeli, wanaweka kuta. Na hii kuta walikuwa wanatia milango ngapi? 12. Kila tribi ilikuwa inapitia mlango yake. Na hapa kwa mimi nasoma ni tribi ya kwanza ambayo tutafungua ni tribi ya Juda. Andika pale mlango wa Yuda. Mlango wa Yuda. Vizuri, ili kwamba usisahau unapokuwa nyumbani. Utawasoma wote. Alafu sasa mtamaliza kuandika ba Yuda, ba Isaka, ba Zabulon, utaandika na wewe jina yako pale. Pale chini mlango wa Wabi. Kila mtu atapata yake. Maana ya Yuda, action de grâce. Kutoa neema, kurendre grâce. Yuda haiko jina ya mubaya. Mlango ndio iko mbaya. Yuda tunajua ni mtoto wa nne mwenye Yakobo alizaa kwa mwanamke mwenye anaitwa Lea. Alipendwa na baba, alikuwa kijana mzuri sana, lakini ikaenda kutokea Yuda akafanya mabaya mengi. Katika mlango ya Yuda kuna ufalme. Sema ufalme. Ile ni kitu cha kwanza, manake katika hii familia ya Yuda ufalme ipo. Lakini pia katika mlango ya Yuda mko uchungaji wa kondoo. Njo garso mwenye alikuwa anajiokipe na mambo ya kuchunga tu kondoo kwa familia ya Yakobo. Manake iko berger tena ni roi. Ule Yuda tume mnasikiaka mbiblia wa Ancien Testament, ndio mniko nasema mlango yake muko neno kusifiwa. Hatafute sifa lakini wanamsifu. Ikafikia kipindi Yuda akapanda mbegu mbaya, akazini na bibi ya mtoto wake. Akazini na bibi ya mtoto wake. Huyu alikuwa anaitwa Tamari, na wakazala naye. Ile haiko hata inceste. Inceste ni buzinifu ya ndugu na ndugu, mtu kuzini na bibi ya mtoto yake. Israeli waliita machukizo kwa Bwana. Akapanda ile mbegu hajui. Ikaonekana katika tafsiri za Biblia Yuda ndiye alifanya shauri ya kuuzisha Yusufu. Wanasema alikuwa anapenda makuta sana Yuda. Wao walikuwa wanamuita mwizi. Unajua kupenda kenye hauna ni wizi. Yuda ndio alisemaka msiue ugarso, tunaweza mkula amo franga, na akapana bule akasema tutasema hiki na hiki na hiki na hiki, na tunachinja ingine mbuzi tunaipeleka, bitakamata vyeni yuma. Inaonekana kumlango ya Yuda kuko kwanza buzinifu, kisha kunakuwa nini? Bwizi. Na hesabu ni za mingi mkichwa ya Yuda. Mungu ni mwema. Mkaanza zaliwa watoto mwa hii familia, abajue kekilifanyikaka, abajue na abangaike chochote. Lakini mnakumbuka mkisoma kile kitabu cha Yoshua sura yake 7, mji wa Yeriko ulikuwa umelainiwa. Wakasema msikamate chochote, msipime kuiba. Garso moya wanamuita Akan. Akafika mfron, akaona maiti, kisha akaona nguo ya bei kali, bazin riche, akaona oro, akasema moro oro haiwezi lainiwa, na hii nguo nayo haiwezi lainiwa. Akaiba vile vitu. Biblia inasema wakati uliweza fanya kura kutafuta mwenye aliiba, akatia mkono juu, lakini mwandishi anasema ule ni mwana wa Yuda, ni wa mlango ya Yuda, ni wa tribi ya Yuda. Ile roho ya bwizi ikamkamata. Kuna mtu anazaliwa mwa ile tribi ya Yuda anaitwa Daudi. Hakukuwa kuhani, hakukuwa pastere. Daudi alikuwa tu mfalme, gishi mnayua rebel mbele, alikuwa na uchungaji. Siku moja anasikia njala, anaenda iba mikate ya meza ya Bwana. Mniambie, mtu anafikia mnivo ya vile kwenda kuiba Mungu? Na Mungu akamuona kisi Yuda anaiba, kwa sababu Daudi ni wa mlango ya Yuda.
Huyu Daudi mwenye anaiba njo mwenye alicheza na manguo ikatoka. Louange ya mtu isikudanganye. Sériosité ya mtu mprésence ya Mungu isikwambie kitu. Milango ikimuréclamer. Daudi anaiba, hakulomba ni makuhani. Kama alipitaka ye mtemple, kama alifikaka ye kusacerdoce, si Biblia haituambie vizuri, me akaona nikufe nikufe tu. Njo mwenye aliiba tena bibi ya Uria, ule ule Daudi. Yesu anakia zaliwa mwa ile tribu. Si pale ndio maana tunamuitaka simba wa kabila la Yuda. Kakatala akasema mimi sitazaliwa mu Benjamin, sitazaliwa kwa Yuda. Na juni wa tribu ya Juda akasema nitafute tu mwingine Yuda wa kwetu, mimi nizakuwa nawekesha mzigo. Haiko bundugu ile. Akamwambia Yuda, si unaona wengi wa kwetu wakwao na mtu jana mwekea franka. Bote ni Waisraeli, lakini tribu haiko sawa. Tunaweza kuwa Kongoleshie bote, lakini tuko na ma Yuda hakukuwa mwizi. Huyu garçon Yuda hakukuwa mwizi hata pasikuwa na kudanganya. Mwenye alimwandika tu vile ni Yohana, lakini Yuda alikuwa garçon mwaminifu, hakukuwa hata perte siku moja. Hakuna hata muhistoria ya Yuda ke siku moja alienda fasi fulani kuhubiri, franga zikaingia akazitosha. Alikuwa mwaminifu. Mesa milango ilimuota amo, akauzisha bosi. Yeye akasema tu entreprise iombe. So au moins hata mtu mwanaweza iba vitu. Mtu mnaambia mtu ende auzishe source. Mkila entreprise, mkila vision mko source. Kuko mtu maukiguso na yu asiguse ule mtu, mimi nagusa watu yote. Unaona karama ya Yuda. Hapa kuna maelfu ya watu, mamilioni nategemea Yesu Kristo. Hakuna hata malari za chini chini. Yuda hapana. Yuda projet yake ni kuuzisha source. Manake bishie pale. Na huko watu ya akili ya vile hata makanisa bo biharibike viombe bishie pale. Hana kia kupoteza. Oh, nafikiri mitume walikimbiaka bure kuona Yuda njo mwanakuya. Njo mwenye Yesu alikuwa wakwetu wakwetu wanaongea lugha yao. Omulumo wajiri wa Noa. Njo mwanachomoka na kikundi ya watu wanabu. Sasa Petro akamwambia Mathayo kama wakwao wanamfahamu na Yohana wa. Unjo alikuwa anajipigia kifua. Yuda Yuda mpaka na franga akamwekesha. Baende bazikulie kule. Wanafunzi yote wakakimbia sauf Yuda. Yuda kukimbiaka, si unaona iko mwa ile groupe déjà. Sasa wana Yesu wana confirme njoo ule sasa njoo ule njoo njoo. Ule Yuda ule tu aliende kala fasi moja sasa zamiri zinaanza rudia. Asa hapana, mimi hapana ndugu yangu hapana, hivyo haviwezi kuwa hapana kabisa. Mkamate franga yenu. Mpaka akajitundika. Yesu haiko mwizi. Yesu haiko msharati. Yesu haiko mlozi, ni Mungu. Mejuu ya milango ya mwizi, siku watamtundika, atatundikiwa na bamwizi. Juu bamukonfondre kama njo hawa. Unaona kisi unakufa mbenya ujue. Hauko kisi watu wanasemaka me milango yenu. Geukia voisin mwambie vieni mwalimu. Kuitika yenu njo nguvu.
Pourquoi basi tundike Yesu ye peke? Pourquoi basi muue ye peke? Banamtilia ba milango yabo. Mwizi mwa ku droite, mwingine ku gauche. Kama alikuwa tunapita pala sasa ba mwizi, ba mwizi. Donc Yesu nana kwa nani? Unaona milango iko fo. Panisa kuvalisha jina yenye haiko yako me. Unaitafuta muwe haiko me, ukiangalia kwa milango kule. Na ukisikia hata malangaji walikuwa namtukana se anakaa na wezi na makahaba. Milango yao ya Yuda muko makahaba na muko uliza voisin, uko wa milango gani unatusumbua hapa? Muko mkanisa mnaomba, mtu ageukake, mtu abadilikake, mtu ashukake, unashuhuliza huyu alitokaka wapi? Kule. Na mkiangalia milango yote ilifuata hata Yesu. Yuda ni mchungaji wa kondoo. Yesu naye alisema iko nani? Katika jamaa ya Yuda mlikuwa wafalme. Yesu ni mfalme wa nani? Daudi naye ni mchungaji wa nini? Ni vitu ya mamilango hivi yuko nafuatana hivi. Njoo pale mnataka olewa, usipupe, yo bwanangu kama favori. Acha vile, tafuta kujua milango ya kwao na bwanako. Utafute kujua unatengia mlango gani. Ule mwanamke mnataka enda oa, unataka ijiletea nini mu maisha? Shishi, nyia moyo wake tu, oh, ulishapata vraiment mafavori. Unayako unatengia. Ambia voisin vérifier milango mzuri, angalia. Angalie vizuri. Muda wangu naisha, tusimame.